Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imesema kwamba imepokea majeruhi 37 waliotokana na ajali ya basi la abiria la mwendokasi lililogongana na gari dogo katika eneo la Kisutu katika jiji la Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea tarehe 22 ya mwezi wa pili katika mwaka huu wa 2023. Kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano Neema Mwamgomo yeye amesema kwamba kati ya majeruhi hao wanafunzi ni 24 na watu wazima ni 13, na kuongeza kuwa hawajapokea kifo. Hapa namnukuu, mpaka sasa walioruhusiwa kwenda nyumbani ni 27, 7 wamepewa rufaa ya kwenda Moi kwa sababu ya matibabu zaidi na watu watatu wamelazwa Muhimbili, amesema kaimu mkuu wa kitengo hicho cha mawasiliano na uhusiano Neema Mwamgomo kuhusu hali ya mwanaume ambaye ameonekana katika video ya CCTV akigongwa na basi la mwendokasi. Neema amesema kwamba atatoa ripoti zaidi kumhusu hapo baadaye. Itakumbukwa kuna video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu bwana ama mwanaume mmoja ambaye alikuwa akikatiza katika eneo ambapo ajali imetokea na ikaonekana kama basi limekwenda kupiga pale katika sehemu aliyopo, yani eneo la ukuta pale Kisutu, yeye akiwa katikati, halafu basi likapiga na haikufahamika amepotelea wapi. Kwa hiyo tunasubiri ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo kutoka kwa kitengo hicho cha mawasiliano na uhusiano cha hospitali ya Muhimbili Upanga.